Na mtazamaji wa LK Plus, huyu ni MR.MWANYA akiweza kuweka tambo zake mara baada jana kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Na mtazamaji wa LK Plus, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo hii niko na shabiki wa Yanga maarufu kama MR.MWANYA. Brother, habari yako?
Salama tu, mambo vipi?
Safi. Iwe mvua iwe jua, siku ya jana
Mambo kidogo, mambo yakaenda tofauti bwana. Jua likawa kali ndugu yangu.
jua likawa kali, Fiston Mayele amepata nafasi nyingi sana ndugu yangu.
Unajua bwana, mpira unakupa matokeo ambayo kimsingi yanashangaza, matokeo ambayo yategemei. Lakini Mayele alikuwa bora zaidi ya kipindi chote ambacho amekuwa akifanya vyema kwenye mashindano. Ila haikuwa bahati kwa upande wetu. Naweza nikasema hivyo.
Jana ulivyotoka uwanjani, mashabiki wa Simba, bila shaka wewe ni mshabiki wa Yanga, lakini umekutana na mashabiki wa Simba vile vile, walikuwa na maneno gani?
Na ndio maana Simba wanachokifanya ni kwamba wanatufuatilia sana, wanatumia muda mwingi sana kujifunza vitu kutoka kwetu. Kwa hiyo jana ni kama taifa tuliachiwa sisi, lakini mara baada ya matokeo shilingi kapenduka. Yaani washabiki wa Simba ndo wakawa wanazuula mtaani kutusimanga. Kwa hiyo Simba wanatufuatilia lakini wana pretend kama hawatujui na hawatufuatilii.
Jana alikuwa anafuatilia maongezi ya msemaji wa Simba, anasema kuna watu huko nchini wameliaibisha taifa. Yeye sasa hivi kwa Angola na timu ya Simba. Wewe hii kauli unaichukuliaje?
Msemaji wa Simba yule bwana yule akili zake mimi sijajuaga kwa nini kwanza alipewa usemaji. Yaani mpaka leo mimi sielewi. Yaani usemaji waliangalia kigezo gani mpaka akapewa ule usemaji. Lakini tunavyokuja kwenye swala la kuliaibisha taifa, huo ni uongo. Kwa sababu hatujapoteza game na sisi ni unbeaten. Yaani ukizungumzia mataifa duniani ambayo hayajafungwa mpaka sasa hivi ni Yanga. Bayern Munich kafungwa, PSG kafungwa, Man City anayefanya poa EPL pia kafungwa. Kwa hiyo tunavyozungumzia timu bora kwa sasa hivi ni Young Africa. Kwa wanavyosema tumeliaibisha taifa wakati hatujapoteza mchezo wote ni uongo. Hizo ni taarabu, na tukirejelea kweli kwenye matukio mawili matatu yaliyopita, yule ni mtu wa taarabu, porojo porojo nyingi, hazungumzi fact. Tumeliaibisha taifa kwa kipi? Ball possession tumeongoza, tumepiga ball possession 61 kwa 39. Kona tumepiga kona 73-1. Tackling tumefanya tackling 36-3. Faulo tumeongoza, tumecheza faulo 22-5. Tumeongoza kila kitu. Sasa anasema tumeliaibisha taifa kwa kipi?
Kabla mchezo kumalizika, mashabiki wa Yanga walionekana wakitoka nje ya uwanja kwamba wamechukia sana.
Hiyo ni temptation. Tulikuwa tuna bad temptation. Tulitegemea tutapata matokeo makubwa. Kwa hiyo sisi kupata draw kwetu sisi ni kupoteza, ni kupoteza. Yaani tumejisikia vibaya sana. Na ndio maana kama umerejelea baada ya mechi ya jana, sio tu mashabiki bali hata viongozi, wachezaji tumefadhaika, hatujapokea vema. Niwe mkweli, hatujapokea vema matokeo ya jana. Ijapokuwa hayana athari yoyote. Hayana athari, naomba nielewe, kwa sababu hatujafungwa, lakini tumepokea vibaya. Na Yanga tumeshatoka huko kwenye kuona draw ni kitu cha kawaida, au kwenye kuona ushindi wa goli moja goli mbili ni kitu cha kawaida. Tumetoka huko. Sisi kwetu sisi tunachokitaka ni 3, 4, 5, 6, mtu kajichanganya 13 kwa bila, ndio kitu ambacho sisi wana Yanga tunakitaka, kwa sababu timu yetu ni bora. Kwa hiyo tunapopata matokeo haya uchawi uchawi, matokeo ya kushangaza, matokeo ya mazingaombwe, lazima tuvurugike kidogo.
Slogan ya iwe mvua iwe jua mlikuwa nayo hapo kwa Mkapa hapo jana. Mkienda Sudani mtakuwa na slogan gani? Au mipango yenu ya kuwa na slogan nyingine au ndio hiyo hiyo?
Slogan ni hiyo hiyo, iwe jua iwe mvua, hawachomoki
Kwao.
hadi kwao kule. Sasa Sudan kwani dunia si ile ile? Kwani dunia jua hamna kule? Au mvua kule hainyeshi? Iwe jua iwe mvua, hata kule hawachomoki, kule kule tunawapiga. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna ile kwamba nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Hii dhana ni kwamba labda nyumbani labda ukisuluhu kule ukienda kwao ni lazima utapoteza. Soka alipo hivyo kwamba ni lazima tutapoteza au ni kwamba ni lazima hatutapata matokeo mazuri. Hiyo hapana. Tujikumbushe kidogo, Bayern Munich alichezaga na Barcelona. Barcelona alivyoenda kule Allianz Arena akapigwa mikebe minne. Wale Bayern Munich wale wakamfuata Barcelona kule kwake Nou Camp wakampiga mikebe mitatu, ukijumlisha 7-0. Kwa hiyo sisi kwa hesabu iliyotokea jana 1-1, tukienda kule, naongea mimi leo hii, tukienda kule Sudan tumemkosa kule kule kwake mikebe minne, aggregate zitakuwa 5-1. Sisi 5, wao Al Hilal ya mchongo, Waarabu wa mchongo, Wachezesha majitu makubwa, majitu yamekomaa mpaka wanasema vita au nini. Na usikute wale sio wachezaji, wamechukuliwa kwenye mavita wamekuja kutuchezesha na sisi. Kwa hiyo ni lazima tutafuzu kwenye hii hatua kuelekea hatua zinazofuata. Hii ni hatua ndogo sana.
Kufeli kwa Yanga jana inaonekana kwamba Ibenge alikuwa anaijua vizuri Yanga, alikuwa anawajua vizuri wachezaji wa Yanga, na hicho ndicho kisababishi kwamba Yanga imepoteza, kwa sababu mbinu zote za wachezaji wa Yanga Ibenge alikuwa anazijua.
Hapana. Baada ya matokeo ndiyo hayo yamekuja. Lakini kabla ya matokeo, kabla ya mchezo, Ibenge alikuwa ni mwenye pressure kubwa sana. Na ndiyo maana baada ya mechi amemfuata mchezaji wetu Fiston Mayele na kufanya naye utani kwamba mbona hujatetema na ulitufunga? Akasema mimi siwezi kutetema goli moja na sio kawaida yangu. Lakini at least ningefunga kuanzia matatu, manne, matano ningetetema. Na akampromise kwamba lazima akamtetemee kule. Hat-trick manne peke yake, matano peke yake na kuendelea. Kwa hiyo Ibenge ataongea hayo ni kwa sababu ya matokeo aliyopata, na kaonesha kufurahi na kaonesha kutokuamini. 1-1 na Yanga ni ndoto ya makocha wengi duniani kwa sasa kusuluhu na Yanga. Kwa hiyo Ibenge kafurahi ni kwa sababu ya suluhu ambayo kaipata.
Jana Simba ilikuwa na vigoma vyake pale Taifa kama uliweza kuwaona. Na leo wanashuka dimbani huko Angola. Unazungumziaje vile vigoma ambavyo ulikuwa unapiga labda, na leo wanashuka, na Jumamosi ijayo watakuja kutua pale pale kwa Mkapa?
Simba ni kama hajijui au ni kama anajisahaulisha. Ushakutana na mgonjwa unamwambia kabisa bwana wewe unaumwa, anakuambia mimi siumwi. Yaani unamwambia kabisa bwana wewe vipimo vinaonesha hivi na hivi, bwana mimi niko sawa, mbona yani hivyo. Ni mgonjwa ambaye hajitambui. Mchezo wa leo anaenda kupoteza, watakavyorudiana watapoteza. Simba ndio afuzu kabisa, afuzu hadi afuzu.
Yuko na Mgunda Guardiola wa Bongo anamuita.
Haya, mchongo ule. Kocha wa watu wamemwazima huko, hata vigezo vyenyewe, hata stashahada zenyewe za ukocha hana. Yaani hivyo tu basi tu timu fulani vya kuungaunga. Unajua, unachukua hapo, unachukua hapo, na kitakachotokea ndio hicho hicho.
Anakaa katika benchi la CAF, timu za CAF. Inaonekana kwamba vigezo anavyo vizuri.
Sasa sikujifunza, hakuna cha vigezo, yani pale ni kujifunza. Pesa zimelipwa kwa ajili ya yeye kwenda kujifunza. Sasa yeye kocha leo hii una majukumu ya timu yako kufika kwenye hatua kubwa. Leo hii ukaanza kukaa kwenye vimabenchi kuangalia mambo yanaendaje. Mchongo ndio kitu ambacho tunakizungumza.
Hamasa ilikuwa kubwa sana kabla mchezo wa jana. Je, hamasa itakuwa kubwa tena kabla mchezo wa weekend ijayo?
Tumeshatoka huko kwenye kuhitaji hamasa kwa kiwango kikubwa sana. Yanga ni kubwa, Yanga imeshajengwa. Kwa hiyo kwenye mchezo utakaofuata 50% nafikiri itahudhuria amini uwanjani Sudan mjini Khartoum, lakini pia asilimia iliyobaki kwa watakaobaki Tanzania tutakuwa tunafuatilia kwenye runinga. Kwa hiyo hamasa ni ile ile, ni lazima tuende hatua inayofuata kwa kishindo kikubwa sana.
Simba leo wanacheza kule Angola. Unazungumziaje kwamba wakija labda kwa mfano wakashinda? Sisi kama taifa tunaombea hivyo, ingawa mashabiki wa Yanga nyinyi hamuombei hivyo.
Hakuna, hatuombee hivyo, hatuombee hivyo, tushirikishe kwenye
Ikaje kashinda, hali hapa itakuwaje kwamba Yanga
tuache kuombea watu vilema maskini wastiriwe huko, magonjwa sugu, makansa yapone, afu tuanze kuombea makolo kweli, maana nili eti ndio ananili. Hakuna kitu kama hicho. Simba inajulikana, anaenda kushonwa, anaenda kukamiwa huko, inatambulika kabisa. Hatuwezi kutumia muda mrefu eti kuanza kuwaombea ombea watu ambao hawajielewi, hawajaweka timu yao vizuri. Unaombea vitu vya ajabu ajabu. Mungu mwenyewe atakuona wa ajabu.
wakina Mosesphiri wapo pale?
Hakuna kitu wale hamna kitu, niamini mimi. Hamna kitu, na sijajua mmejengewa dhana gani kwamba labda kuna kitu ambacho huenda kikatokea cha tofauti zaidi ya matokeo mabovu kwa Simba. Hamna kitu. Simba Sports Club makolo ya mjini.
Baada ya michezo hii ya kimataifa mnaenda kukutana nao Simba katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara tarehe 23 tu, sio mbali.
Sasa huyo nimemkosa huyo 4. Nimemkosa Kolo, nimemkosa 4. Na kama mimi nikifungwa na Kolo, mimi niko lazi kuolewa sasa. Ni bwana niolewe sasa. Wanioe tu wauni, waniweke tu ndani nikae niwapikie basi. Sifungwi na Kolo mimi mpaka dunia hii, yani mpaka tunaenda peponi kwa Kolo mimi anifunge. Nifungwe na timu mbovu. Na sio moja au mbili, namfunga sio goli moja, sio goli mbili, sio goli tatu. Kuanzia 4, 5, 6 na kuendelea. Kolo mama yangu. Yaani huyo ndo akijichanganya hiyo, hey, nimemkosa matano, 6, 7. Niamini mimi.
Mr. Mwanya, kauli zako tunazihifadhi.
Hifadhi hiyo kauli.
Yaani ukiona sijui Kolo kanifunga, yani nichukulie, yani hakuna kulipa mahali, hakuna, nichukue niwekeni ndani fresh tu, nitakuwa nakuna nazi baridi tu, nitaolewa fresh, kwa nini? Lakini sifungwi na Kolo. Niamini mimi.
Kuna kauli inasema kwamba Simba ni wa kimataifa na Yanga jana imedhihirisha kwamba imetoka suluhu na Al Hilal, kwamba Simba leo akifanya vizuri wanaendelea kuwa kimataifa. Hilo una lolote hapo la kuongea?
Labda nikupe akiba ya maneno. Wanasema subra yavuta heri. Hatujapoteza mchezo wote. Sisi ni unbeaten kwenye hili taifa. Na kuna kitu kinaitwa home and away. Kuna kitu kinaitwa aggregate. Kwamba umecheza huku imekuaje, imekuja huku imekuaje, and then tunajumlisha hivyo. Kwa hiyo bado hatujawapa nafasi kusema kwamba sisi sio bora kimataifa. Sisi ni bora zaidi. Zaidi ni subra. Na Simba sio bora, though alishai kujaribu kwa kipindi fulani kupapatu papatu, lakini mwisho wa siku akafeli kama ilivyokuwa kawaida yake. Simba sio bora, Simba anaenda kupoteza, Simba anaenda kutolewa kwenye hii michuano. Hii michuano ina wakubwa, wakubwa wenyewe ndo sisi. Kwa tuna take sasa nafasi yetu ambayo kwa muda mrefu ilikuwa inajaribu kushikwa na watu ambao hawajielewi.
Yanga mkutua tokea hatua ya makundi toka mwaka gani? Kama una kumbukumbu nzuri Yanga ikiitwa kwamba bwana Yanga imetua katika hatua ya makundi tokea mwaka gani?
2010, 2010, 2013, sijui 2013 nafikiri. Sio muda mrefu sana, si juzi tu tulikuwa makundi jamani hapo.
Kwa historia zinaonyesha ni mwaka 1998.
Tukatolewa na nani? Umeanza sasa uongo sasa. 98 wapi? 2014. 2014. UEFA Champion labda ndio hiyo tangu mwaka 98. Lakini Afrika hii kabingwa Afrika 2014 nafikiri. 2014.
Simba ameizoea robo finali. Robo finali tunakumbuka kwamba misimu mitatu iliyopita na msimu wa jana ameingia katika kombe la shirikisho, lakini alifika katika hatua ya robo finali. Hii huoni kwamba Simba wamewapita kiasi fulani?
Hawajatupita kwa sababu Simba kwenye ile hatua inatambulika. Kwanza amelifedhesha taifa. Kwenye ile hatua yupo, kwenye ile hatua alifika ni kwa sababu ya imani za kishirikina. Hakuna mtu ambaye asojua. Hii sio siri. Walifanya matukio mengi ya uchawi, walipata matokeo mengi ya game kiuchawi. Imagine mtu anafungwa tano, mtu alikuwa anafungwa tano tano za kutosha tu kwenye makundi. Alafu mwisho siku akarecover. Ilikuwa ni superstitions. Walikuwa wanaamini sana masuala ya uchawi.
Ukiingia katika kitabu cha zile tuzo ambazo zilitolewa msimu uliopita na CAF, unakuta jina la Pape Ousmane Sakho akiwa na goli bora Afrika katika michuano ya Afrika, na mpaka leo hii wanamuita Golden Boy. Hii unazungumziaje?
Hiyo ni tuzo ndogo sana. Kisoka hiyo ni tuzo ndogo sana kwa sababu aina ya magoli ni vile ambavyo hufungwa kwa kushangaza. Alibahatisha akawakuta wachovu, akawafunga goli zuri kwa timu mbovu. Kwa hiyo kwa wakati ule, kwa sababu magoli mazuri hayakufungwa na kwa sababu wakina Fiston Mayele hawakuwepo, akapewa. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ni ndogo sana. Labda ungeniambia labda mchezaji bora wa michuano, au labda ungeniambia labda ni mchezaji bora labda chipukizi kwa ile michuano, kidogo ningeshtuka. Lakini tuzo ya goli bora ni goli la kawaida sana, ni tuzo ya kawaida sana.
Mwisho kabisa tukimalizia kwamba Simba leo hii inatua katika kiwanja kule Angola na Yanga inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Al Hilal wa marejeano. Unapenda kuambia nini wana Simba leo hii wakitua? Kinaweza kikawakuta kama nyie kilichowatokea?
Simba ni atafungwa, sisi hatujapoteza, lakini Simba anapoteza mchezo. Kwa hiyo
Akija huku meza inaweza kapinduliwa hata kama akipoteza.
hamna, Simba atoboi michuano. Simba ni mbovu sana kuwahi kutokea kwenye hili taifa. Ni mbovu, yani ni mbovu. Simba hii ni mbovu. Yaani kule anapoteza na huku naye anapoteza. Wewe utaona tu mwenyewe na utakuja kuthibitisha maneno yangu.
Zile hamasa za kwenye mitandao ambazo tunaziona huko, bwana Mr. Mwanya akafanya hivi kwa sababu ya Yanga ikamfanya hivi, ile mood ipo mpaka sasa hivi. Unaweza ukaingia katika TikTok ukatorisha vile vinjonjo vyako ambavyo unavyoonyesha Yanga imetoka kusururu jana, au kidogo utakuwa off,
Niko comfortable, niko comfortable. Niko fresh tu mbona. Yaani kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa. Na ndio maana unaweza ukaona leo baada ya matukio, lakini bado nina ujasiri wa kuvaa jezi na niko very very comfortable.
hauna matatizo yoyote kwamba labda inaweza nikavaa watu wakanicheka nini.
Sina shida yoyote, sina shida yoyote. Hamna, sina shida yoyote. Sijapoteza mchezo, sijapoteza mchezo.
Unaishi na mashabiki wa Simba tu vizuri yani.
Na ndio hao hao ambao sasa mimi wanataka kukaa na mimi, wanataka kunisikiliza sana mimi.
Muda mwingi tena wamekuwa tena wakiniomba msaada wa kimawazo kwa sababu wao unajua na akili zishashuka. Kwa hiyo ni hao hao ambao wanashinda na mimi kutafuta mawazo mapya, kutafuta mbinu mpya, nini kinafanyika kwenye haya maisha. Nafikiri unaelewa binadamu afu akiwa Yanga uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mara mbili zaidi ya binadamu asiposhabikia Yanga. Binadamu yote ambaye ashabiki Yanga uwezo wa kufikiri, afya, uchumi unakuwa ni chini. Fuatilia.
Mwisho kabisa tukimalizia, la mwisho kabisa, kikosi ambacho kitaenda kupindua meza dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan, nipangie hapa kwamba bwana kipa takanani mpaka nafasi ya mshambuliaji lazima wa Sudan wakae.
Okay. Sawa, hamna shida. Goalkeeper kama kawaida atakaa Mdaka Mishali. Sawa. Alafu beki pale tutapanga tu vizuri. Yaani Kibangala, Mwamnyeto, Dickson Job na Kibwana Shomari. Alafu kwenye midfield pale nafikiri sasa ni nafasi ya Sure Boy kuanza, Khalid Aucho, Feitoto. And then kwa upande wa ushambuliaji basi huku tutamweka nafikiri pale katikati atasimama Mayele, huku atasimama Bernard Morrison. Yes, huku anaweza akaanza hata Tuisila Kisinda kwa round inayofuata, kwa sababu mchezo ambao umepita tumekosa mtu wa speed. Aina ya mechi ni ya kuforce sana, striking force. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaanza hivyo kama mwalimu ataweza kuwa na huo upeo kama mimi ambavyo mimi nimewaza, and then tutascore mapema sana, tutapata matokeo mapema.
Nikushukuru sana Mr. Mwanya kwa muda wako.
Okay, shukrani.
Na mtazamaji wa LK Plus, huyu ni Mr. Mwanya akiweza kuweka tambo zake mara baada jana kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni LK Plus, mimi ni Charles Mandia, nyuma ya kamera ni Inos Town.